Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Diamond Platnumz, Jux pamoja na mpenzi wake PRISCILLA. Juma Lokole pamoja na Diamond Platnumz wamefurahishwa na hiki ambacho anakifanya Jux huko Nigeria. Moja kati ya video ambayo ameiposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inamwonyesha Jux pamoja na mpenzi wake PRISCILLA. Lakini baada ya kuposti video hiyo ambayo nitakusogezea hapo baadaye, Juma Lokole alianza kwa kuandika ujumbe huu hapa, akianza kwa emoji za kucheka na kusema ya kwamba Jux napenda anavyowashurutisha wapopo, yani anafurahia Jux anavyowapa heka heka wa Nigeria. Akaweka emoji za kucheka. Hapa tunaoa sasa, kwamba Jux atamuoa PRISCILLA. Hebu acha tukatazame video hiyo ambayo ameiposti Juma Lokole, afuzeni tukirejea tutasoma nini Diamond Platnumz ameandika baada ya ujumbe huu wa Juma Lokole. Video yenyewe ni hii hapa.
Tena nakusihi ulilinde penzi mwenzako nimenogewa, hoi tabani, na hata nikiumwa wendo nani wangu
Na fikiria umeweza kuitazama video ambayo Jux akikaribishwa nyumbani kwa mama yake na PRISCILLA. Yani hapo ni ukweni kwa Jux. Amekaribishwa hapo, nafikiria tukio zima umeweza kulitazama hapo. Lakini Juma Lokole yeye anafurahishwa na kile ambacho Jux anawafanyia wapopo, anawafanyia wa Nigeria. Sasa baada ya hayo yote kutokea, namuona hapa Diamond Platnumz kwenye comment section ameweza kuandika maoni yake akisema kwamba kwa kweli, yani Jux atamuoa PRISCILLA, kaika emoji za kucheka. Jux atamuoa PRISCILLA. Yani Diamond Platnumz pamoja na Juma Lokole wamekubaliana kwa kila kitu, jinsi ambavyo Jux anawashurutisha wapopo. Amefurahia sana Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema, da, juzi nilikuwa kwenye harusi nikakanyaga waya, bahati mbaya mziki ukazima, ex wangu akalopoka. Huyo ndivyo alivyo, akiona chakula hatulii sehemu moja. Akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba hawajui Jux, hawamjui Jux huyo huwa hana huruma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama mkwe wakinaija bana hana tofauti na mama ya, na kina mama wa Kinyakyusa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndugu za mme toka huko jamani, ndugu wa mme tokeni huko. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema, Jux naona anamlipiza mzee wangu Vanessa, atakuwa amechukua dada yake na Rotimi. Lakini Jux analipiza kisasi kwa Rotimi na yeye anaenda kuoa Nigeria. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba isije kuwa kama yule jamaa wa Hamisa Mobetto ni Kevin Sowax, akala pilau la Tanzania alafu akaingia mitini. Oh, hehe. Yani Jux mke anaye kabisa hapa. Lakini huyu dada anawajua mawifi wa kibongo kweli. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yule mwenye lemba ndo shangazi yake huyo binti, anakaa Nigeria Kusini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba washaanza Kumchuja dada wa watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa Nigeria wanajua wanapata mkwe kumbe. Akaweka emoji za kucheka, ngoja tuwashtue kwanza. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Vanessa kaenda kwa wapopo, Jux naye kaenda kwa wapopo, yaani ngoma draw ndo vitu navyopenda. Vanessa kaenda kwa wapopo, Jux na yeye ameenda kwa wapopo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mkwe wangu popote ulipo, siku nikikanyaga Chamazi, walai dola ziwe milangoni kwanza, staki nuksi. Unielewe, unielewe, unielewe na unielewe tena. Anamsii mkwe kwamba one day akikanyaga tu basi dola ziwe mlangoni.